Waziri wa Maliasili na Utalii Dkt. Hamisi Kigwangalla ametembelea mashamba darasa ya miti yanayotoa mafunzo kuhusu uzalishaji wa miti wenye tija katika eneo la Kisolanza mkoani Iringa. Akiwa katika ziara hiyo, Dkt. Kigwangalla amepata fursa ya kuwasikiliza wadau mbalimbali wa sekta hiyo na wataalamu wa misitu ambao wametoa ufafanuzi kuhusu maandalizi ya mashamba, ukuaji wa misitu, udhibiti wa magonjwa na ustahimilivu wa miti iliyopandwa katika eneo hilo.
Almost mwaka mmoja baada ya ile maximum productivity ambayo tumeiona pale. Hii ni clonal hybrid material. Humu ndani kuna aina 15, kwa maana ya kwamba ni kuna Grandis na Camadulensis ambao najua hapa kuna foresters wengi. Kwa hiyo tuna mchanganyiko, kuna hybrid za Eucalyptus grandis ambazo tunajua kwamba grandis mostly zinakuwa huku kwenye Southern Highland, lakini kuna Camadulensis ambayo basically inaweza kukopa hata kwenye warm dry areas kwenye lowland. Kwa hiyo zimewekwa pamoja, lakini kuna Grandis urophylla. Grandis urophylla iko humu ndani pia, alafu kuna Grandis saligna. Kwa hiyo tuna almost hizi clonal hybrid material ambazo zimekuwa hybridized za aina tatu. Na okay, kuna nitens ambao ni ngeni kabisa humu nchini. Basically imekuwa introduced for the first time humu kwenye hii trial. Na hiyo nitens ndio inaonekana kwamba ni fast growing na ina stem form nzuri kuliko nyingine. Na hizi clonal hybrid material ziko za aina nyingi nyingi. Kwa mfano kuna Grandis nitens 1, kuna 2, kuna 3, kuna 5, kuna 6. Nazo tumetest humu ndani. Na zenyewe kuna variation. Utakuta ni nitens lakini bado na zenyewe zinatofautiana kwenye ukuaji na kwenye stem form. So kwa hii trial imeonekana kwamba nitens kwa hizi clonal hybrid material ndio ambayo ina perform vizuri, kwa maana ya Grandis nitens. Na hii sasa itakapofika miaka 5, ambayo basically miaka 5 inakaribia mwezi Novemba mwaka huu, Novemba Desemba, itakaribia kufika miaka 5. Hapa ndipo ambapo tutaichagua ile ambayo imeonekana kuperform vizuri kwenye sehemu hii hapa, na hiyo kwa sababu hizo zimekuwa introduced for the first time, lazima tuende kuangalia wood property, kwamba hizi wood properties zinafaa kwa matumizi yetu humu nchini. Kama ni kwa ajili ya nguzo, je, zinafaa? Zitabeba waya za umeme kwa kipindi gani? Kama ni kutumia kwa ajili ya furniture hivyo. So labda kwa sababu mheshimiwa amekuwa interested sana, ni vizuri Salim tuingie tuzione. Pia kwenye hybrid hapa huwezi kurudi kwenye mbegu tena, kwa sababu ukirudi kwenye mbegu ina maana tayari kuna male na female characters zimechanganyika. Sasa utajua sasa hivi unajua characteristic ya humu, lakini hii
Mti kutoka kwenye mbegu au kutoka kwenye cuttings. Kwa hiyo huu hapa hata sisi tuliupata kutoka kwenye nini? Kwenye cuttings. Tukiona unafanya vizuri, wakatesti, tukatesti wood property inafanya vizuri. Kwa hiyo tutaanzisha mother garden kubwa, tutakuwa tunakata vikonyo, ina develop kuja kwenye mti mkubwa. Kwa hiyo uwezekano wa kupata miti mingi zaidi hata mamilioni ni mkubwa zaidi, maana hata tulikotoa wanafanya kuchukua kutoka kwenye nini? Kwenye cuttings.
Kwa hivyo ambacho tunaweza tukafanya ni kuhakikisha tunakuwa tuna kampuni moja kwa mfano ambayo inakuwa ina certain perimeter ambayo ina support kwa extension services. Inawezekana pengine ikatengenezwa model ya incentive fulani ambayo watapata kama watafanya hivyo, alafu kazi yetu sisi serikali ikawa ni kumonitor tu kwamba wanatimiza wajibu wao ama la. Kwa sababu gani? Kama utakuwa una private sector ambayo ina ajiri extension officers ambayo inawatuma kwenye satellite ya eneo lake, kwenye hiyo perimeter yake, manake watakuwa very effective kuliko hata hawa extension officers wa serikali. Kwamba mtu mmoja Kampuni moja ikiajiri extension officers 10 tu watakuwa na impact kubwa sana kuliko hata hawa extension officers ambao wapo kila kijiji ama hao wale mabwana shamba wale wapo kila kata kwenye wilaya. Lakini ukiwa na 10 tu wa private sector watafanya kazi kubwa sana, utashangaa. Na kwa hiyo hii ni model ambayo kama tukiitumia effectively tukatafuta namna ya kulink vizuri na private sector, tunaweza tukapata matokeo kwa haraka zaidi. Kwa hivyo pengine wakati mnaendelea na tafiti zenu muiangalie hiyo kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukawaunganisha private sector na wakulima wetu local farmers ambao wanapanda miti. Tutafikia malengo kwa haraka zaidi kuliko hii tunaoifikiria. Sisi tutachukua wajibu wetu wa kwenda kuzungumza na wenzetu wa kilimo na TAMISEMI, tuone tunawezaje kufikisha extension services kwa kutumia mabwana shamba, maafisa maendeleo waliopo kule. Pengine tu tuna program ya capacity building, kwa train, kuwajengea uwezo, lakini pia serikali of course inawapa pikipiki na vitu kama hivyo. Kwa hivyo to me, kwa nyie kama wataalamu, watafiti, lakini pia ambao ni wadau wetu kama FDT ambao mpo hapa, mnaweza mkafikiria kutengeneza model ambayo itashirikisha private sector na wananchi wa kawaida, kwamba private sector isihangaike na mashamba yake na viwanda vyake tu, ihangaike na wananchi pia, kwamba iwafikie wananchi. Na eneo la muhimu kubwa toka jana mimi naendelea kujifunza hapa ni hilo la mbegu bora, lakini hilo la extension service, huduma za ugani. Zikipatikana haya maeneo mawili tukifanikiwa, hili la ardhi kuongeza eneo, hayo ni ya kwetu ya serikali. Na sisi kama nchi lazima tufikirie strategically miaka 30, miaka 50, miaka 100 mbele. Ndio maana nilikuwa nataka hizi numbers zinanisaidia ku forecast kwamba okay, ndani ya serikali tufanyeje ili kupata eneo la kutosha ili ku supply volume ya mbao, miti, nguzo miaka 20 ijayo, miaka 50 ijayo, kama ambavyo sisi tulikuta walipanda wenzetu miaka ya 60, si ndio?
Ndio.
Mbona sisi lazima tupande kwa ajili ya watakao kuja huko miaka 60 mbele, kwa sababu haya ni mazao yanakaa kwa muda mrefu misitu.
Yeah.
Sasa kuliko TAFORI ikwame, ni bora tuweke chanzo cha kudumu cha pesa. Kwa hivyo tumetunga kanuni, nimesha saini na zimeshapita. Sasa hivi TAFORI watakuwa wanapata 3% ya mapato ghafi kwa ajili ya utafiti na kuendeleza mazao ya misitu kutoka kwenye mfuko wa misitu Tanzania ambao sasa unachangiwa kwa kiasi kikubwa na
Na kanuni zetu. Ina maana sasa hata kwa sasa ambao wanataka kuinvest kwenye haya mambo haya ya research and development, kwenye mambo ya uzalishaji wa mbegu, kwenye mambo ya kule viwanda, ina maana watakuwa wana confidence na ikiweka labda pengine hata na incentive fulani kwenye zile sera zetu, itatengeneza mazingira mazuri. Sasa sisi tumeona, tunajua kwamba sera ile bado haijatoka kabisa, kwa hiyo tunafikiri kuna nafasi ya kuiboresha zaidi, na mimi nimekuwa nikishiriki katika mikutano ile ya sera. Kwa hiyo kama litaangalia
Mbona ukuboresha sasa? So mko ukishiriki shiriki.
Shida. Mimi kwa ndio hicho ninachokisema. Ndio hicho ninachokisema kwamba wakati wa kushiriki, na hiyo ni frustration. Nasema kweli ni frustration private sector. Kila tukienda kuna vitu vingi tunavisema. Ukirudi tena ile draft inakuja unakuta vimeongezeka viwili katika 10 mlivyo suggest vimeongezeka viwili. So, mnakaa mnaitwa tena. Mkienda mnakaa siku nzima mnashinda mnajaribu kushauri hiki na hiki na hiki, lakini ikirudi unaona kile kilikuwa kimewekwa kimenyofolewa tena. Halafu unajua kwa tumejitahidi. Sasa tunakuomba kwa sababu wewe uko pale juu, pengine ukiliwekea msisitizo. Kwa tumejitahidi. Hata sasa hivi tukiitwa tena tutaenda.
Sawa, sasa sera ya serikali, msimamizi mkuu wa sera si ni waziri?
Ndio.
Ndio mimi hapa.
Ndio. Ndio maana nimesema.
Na haijatoka.
Ndio.
Na mimi kabla sijaipeleka kwenye cabinet, actually tuko hatua za mwisho kabisa kupeleka kwenye cabinet. Kabla sijaenda kuiwasilisha kwenye baraza la mawaziri, nileteni mapendekezo yenu kwenye maeneo ambayo mnahisi hiyo draft ya mwisho ina mapungufu, ili mimi nione.
Sawa. Sawa sawa.
Nikiona nayaelewa, mimi mwenyewe nitatafuta namna ya kuyaongeza. Nikiona siyaelewi, nitawaita mje na watu wangu wakae upande huu na nyie mkae huku, mseme ya kwenu na mimi nikishuhudia. Sawa sawa. How about that? Fair enough. Haya, asanteni.